Wako hapa. Mkuria, tafuta wale wasomaji walesa, wewe fulani utasoma. Kwa sababu mimi naona watu wanasimama hapa, nyamaza hapa. Yeremia 23 verse 27.
Tena ya kuwa utawasahaulisha watu wangu jina langu kwa zao.
Eh.
Niache vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali.
Tumeelezwa hapo ya kwamba yani wale wanabii wanafanya watu wa Yawe wasahau jina la Muumba wetu Yawe. Sasa wale wanabii ndio walifanya watu sasa mpaka wakasahaulika jina la baba wetu Yawe. Unafikia ni watu gani tena walifanya mpaka jina la baba wetu Yawe isipatikane katika hata hizi vitabu? Kitabu ya Yeremia 8 mstari wa 8. Hivyo cha aha eh eh aha eh.
Maana akili torati ya Yawe nasi waandishi fanya kuwa uongo. Nitarudia. Wasemaje, sisi tuna akili na torati ya Yawe tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Sasa tumeelezwa kwamba kalamu ya waandishi walifanya uongo wa kuandika majina zingine ambaye sio ya baba yetu Yawe. Wakati wasungu walipokuwa wakitembea hasa sehemu hii ya kwetu ama Kenya hii, kwanza walikuwa wanauliza nyinyi mlikuwa mnaabudu nani? Wakikutana watu wa Kalenjin waliuliza mlikuwa mnaabudu nani? Ndio aandike kwa kitabu ya Kalenjin ama kwanza translators, ndio wakasema Mungu. Mungu ukifuatilia mahali ilitoka hiyo haikuwa inaitwa muumba wetu Yawe Mungu, na Yawe ana wingi, lakini Mungu iko na wingi, inaitwa nani? Miungu. Kwa hivyo haiwezi kuwa hivyo. Sasa kalamu ya wale waandishi ndio walifanya watu mpaka wakasahau jina ya baba yetu Yawe. Kitabu cha Proverbs 30 verse 4. Iko swali inatakana tuulizane hapo. 30 verse 4. Eh, 30 verse 4, Proverbs.
Ni nani aliyefanya mbinguni na chini?
Eh, eh,
Nani aliyeyafunga maji ndani ya huduma yake, aliyefanya imara
eh, eh, eh,
kuta za nchi? Jina lake ni nani?
eh.
Ni nani jina la mwanawe?
Hapo hata tosha. Tumeulizwa jina lake ni nani, sio majina lake. Jina lake ni nani na jina la mwanawe ni nani? Kwa hivyo jina ni singular. The name not names. Kwa hivyo mpaka tujue jina la baba yetu Yawe inaitwa nani, na tukijua jina la baba yetu Yawe itakuwa vyema na itakuwa vizuri sana. Kitabu ya Proverbs 22 verse 1.
Sema
Ehe, eh,
vyema.
eh. Tumeelezwa hili tutafute jina ambaye iko na utukufu kuliko kutafuta mali.
Fedha na dhahabu.
Eh. Kwa hivyo mpaka tutafute jina njema ili tuwe tukitumia hata wakati ya kuimba, wakati ya kufanya chochote mbele za Yawe. Wakati Mose alipokuwa kule jangwani, kitabu cha Exodus 3 verse 13 mpaka 15, wakati alikuwa anataka atumwe aende Misri na baba yetu Yawe, akaeleza nikienda kule Misri hao watu wakiniuliza nani amekutuma, nitaelezaje? Hebu soma.
Musa akamwambia Yawe, tazama, kwa wana wa Israeli kuwaambia, Yawe wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza, jina lake ni nani?
Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Nini?
Eh. Kwa hivyo aliuliza hizo maswali. Endelea kidogo.
Yawe akamwambia Musa, niko ambaye niko.
Mhm. Aha.
Basi hivyo utakavyowaambia Israeli, mimi niko.
Eh. Eh. Aha. Eh. Hapo wamesema uende umwambie mimi niko. Kwa kimombo wanasema I am. Kiebrania ukichunguza sana inasema hasha, haya, hasha. Sasa ukisema haya, hasha, haya, unasikia vitu inasema ya ya. Si unasikia mambo kama hizo. Kwa hivyo hapo ndani iko jina ya Mungu wetu Yawe. Mstari wa 15.
Tena Naye Yawe akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Yawe baba wa baba zenu, Yawe wa Ibrahimu, Yawe wa Isaka, Yawe wa Yakobo amenituma kwenu.
Ehe. Eh. Eh. Mhm. Eh. Eh. Eh.
Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Ehe. Eh. Ehe. Hapo tumepata kuelezwa kwamba Yawe ni muumba wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo. Na tena tumearifiwa kwamba hiyo itakuwa kumbukumbu for the coming generation. Sasa kama itakuwa kumbukumbu, hiyo jina ilikuja ikapotelea wapi? Kwa hivyo kama jina ingekuwa for generation to come, hiyo jina ingefika kwetu, lakini hapo awali ilikuwa imepotea na ilipotezwa na wanabii na waandishi. Kwa hivyo mpaka wakati huu, siku ya mwisho, ni mpaka tujue jina ya baba yetu Yawe. Kwa hivyo nani yako na Good News Bible hapa? Nani yako naye hapa? Ukisoma kitabu ya Exodus, Good News Bible, footnote hapo chini itakuonyesha kwamba I am sounds like an Hebrew word Yahweh being transliterated as Jehovah.
Shalom, shalom.
Kwa hivyo jina la baba yetu Yahweh lazima tutamke. Mahali imeandikwa kwa hiyo Good News ama kwa vitabu zote, maandiko zote ya Kiswahili, ya Kimombo, mahali imeandikwa Lord in capital letter, ni lazima hapo ingeandikwa Yahweh. Kwa hivyo kitabu cha Exodus 34 34 verse 5 tutapata kusoma na tupate jambo mahali hapo, na tujue ya kwamba kitabu cha Exodus 34 verse 5, na tujue ya kwamba jina la Yahweh iliandikwa kwa Torati ama zile vitabu za awali 6824 times jina Yahweh, hata kama ilikuwa inatamkwa ilikuwa inaandikwa Tetragrammaton YHWH. Mtu kama anataka kupotesha anakuambia YHWH na atakueleza kule Israel haikuweko IOU. Ni kweli hivyo? Kama haikuweko IOU kule Israel, false. Jina ama titles watu wengine wanatamka ama wanasoma kusema Elohim ziko ndani vowels ama hakuna? Na kwa nini sasa una complain hii ya Yawe YHWH kusema haingekuwekwa vowels? Hiyo Elohim ilitoka wapi? Siko na vowels. Kwa hivyo tena mambo ya wale waandishi ndio wanaharibu mafundisho ya baba yetu yao. Kwa hivyo mpaka tujue kabisa, na mtu anakuambia haikuwa na vowels na anatamka neno Yashua. Yashua ziko vowels ndani. Na kwa nini basi anataka wewe utamke Yashua na anakukataza utamke jina Yawe? That's 4 verse 4 verse 5.
Yeshua akashuka ndani ya lile wingu, simama pamoja na hivyo, tangaza jina la Yawe.
Eh eh eh. Sasa baba yetu Yawe alitangaza jina la Yawe yeye binafsi kutoka kinywa chake.
Shalom.
Isaia 42 verse 8. Na tuharakishe mwingine asome aende kitabu cha utaandika tu utaenda soma. Kitabu cha Exodus 20 verse 1 to 11. Lakini mahali nimesema 42 verse 8 usome.
Mimi ni Yawe, ndilo jina langu.
Ehe. Tosha hapo. Ah, Muumba wetu Yawe amesema mimi ni Yawe, hilo ni jina langu. Sasa wewe mtu ambaye unakuja kusema Yawe hakusema jina lake, ulitoa wapi? Na hapo Isaia 42 verse 8 amesema mimi ni Yawe, hilo ni jina langu. Iko mahali amesema jina la Yawe sitamkwe. Exodus 20 verse 1 to 11, hiyo hapo hatusomi, shauri ya saa ni mrefu. Hapo ukisoma kufuatilia mahali imeandikwa capital letter Lord kwa kimombo, ukifuata kwa Kikalenjin mahali imeandikwa Jehova, sijui kikuwa naandika ngai, sijui, I don't know. Yeah? Sasa mahali imeandikwa hizo Jehova, ukifuatilia kuanzia chapter 1 verse 11 to 11, you will get the name Yahweh seven times. Hapo ukianzia usome kuanzia ya 20 mstari wa pili na kwenda, baba yetu Yahweh aliandika jina lake Yahweh Kwa vitole zake. Kwa hivyo kama aliandika mara saba Yawe, wewe ni nani ukuje kusema hapana, haitatamkwa? Sasa hapo tena, hiyo ni maneno ya wale watu waliandika. Tumeelezwa kwamba baba Isaka, baba Ibrahimu na baba ya nane Yakobo. Sasa Ibrahimu wakati alipoenda jangwani, kitabu cha Exodus, Mwanzo 12 mstari wa 8.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlimani ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake.
Ehe, ehe, eh,
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
eh, eh.
Akamjengea Yawe madhabahu huko, akaliitia jina la Yawe.
Hapo tumepata kusema kuelezwa kwamba Ibrahimu alienda katikati ya Ai na Bethel, akaenda kujenga tabau na akajengea muumba wetu tabau pale na akaitanisha na jina la Yahweh. Kwa hivyo mahali popote ambaye nyumba ya Yahweh imejengwa, jina la Yahweh inawekwa hapo, jina la Yahweh. Ndio sasa saa hii tunajiita Assemblies of Yahweh, shauri jina la baba yetu Yahweh iko wapi? Iko kwa nyumba yake. Hata wakati Solomon alipokuwa akijenga nyumba ya Yahweh, utaenda soma peke yako shauri ya masaa. First Kings 18 verse 41 uende mpaka 43. Utaenda kusomea peke yako kule nyumbani. Hapo kwanza tumepata kujua kwamba Bethel ya Ibrahimu alijenga katikati ya Ai na Bethel. Nauliza sasa swali, Bethel ni nini? Bethel inamaanisha nini?
Nyumba ya
Bethel. Okay, hapo iko mafundisho kali kabisa, hata haiwezi tosha tufundishane hapa, kwa sababu kama Ibrahimu alienda kujenga tena madhabahu katikati ya Bethel na Ai, si angeenda Bethel huko? Sasa Bethel itakuwa nyumba ya Yawe na hapa katikati tena nyumba ya Yawe. Shalom. Ama hapo unaonaje? Kwa nini alienda akajenga katikati ya Ai na Bethel? Na saa hii unasema Bethel ni nyumba ya Yawe. Si angeenda direct hiyo nyumba ya Bethel ya Yawe. Shalom. Hiyo haitoshi, hatutafundishana saa hii. Hiyo tukifundisha itafika jioni. Eh? Ama namna gani Mr. Yakon huyu? Si itafika jioni. Kwa hiyo siwezi ingilia hapo. Kusema Bethel ni nyumba ya El. Ingeitwa Beth ya. Hiyo Beth nyumba ya ya. Lakini Bethel ni nyumba ya El. Sasa iko maswali hapo. Sitaendelea hapo kwa sababu itakuwa itasumbua nyinyi akili. Shalom. Okay, tuende mahali pengine. Tutaenda kitabu cha iko mahali nimesema somo. Yeah? Nilisema uende ujisomee. Tuende Exodus, eh? Kwa sababu unajua saa hii masaa haiwezi tosha. Chapata turuke mahali pengine. Soma kitabu cha Exodus 26 verse 24 na 25. Labu wasomi, nyinyi mmesoma kabisa. Unajua si nyinyi watu wa university mlipita na maswali inaweza chachana mingi sana. Wakati mlikuwa shule, nani alifanya CRE hapa? Yeah? Yule. Si mlifanya? Wakati nilikuwa shule zamani about 40 years ago. Nilifanya CRE Northern Kingdom and Southern Kingdom. Southern Kingdom walikuwa wanaongozwa na nani? Rehoboam. Na walikuwa wanaitwa Yahweh's Kingdom. Sasa Northern Kingdom walikuwa na Jeroboam na walikuwa wanaitwa Eloh's Kingdom. Silikuwa hivyo? Kwa nini waliitwa Eloh's Kingdom na wao wengine wanaitwa Yahweh's Kingdom? Shauri wale mataifa mbili Benjamin na Yuda walikuwa na abudu Yahweh, lakini hawa 10 wengine walikuwa na abudu Elohim. Shalom. Hapo tena sitaingilia sana, iko maswali mengi mtasumbuana hapo.
Shalom, soma mahali nimesema Exodus 26 verse 24 na 25.
Upande wa chini
Eh, eh.
hivyo zitaungwa pamoja mbao hata ncha ya juu katika pete ya kwanza.
Umesoma wapi? Exodus 26. Sio Exodus, Mwanzo. Na nitaruka, sitasoma mingi kwa sababu ya saa. Saa hii nitaenda tu jina la Yawe inaweza tumika mara mingi sana na nitaruka tu sehemu moja ndio tutaongea hapo zaidi, shauri ya masaa. Ni Mwanzo, sio Exodus 26 verse 24 nilikuwa nimeandika
Kule akasema, Yahwe wa Ibrahimu baba yako,
eh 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 eh
ila mimi ni pamoja nawe, mimi nitakubariki na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
eh eh
Akajenga madhabahu, aliita jina la Yawe, akapiga hema watu na watumwa wa Isaka wakachimba kisima.
eh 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 Hapo si tena hapo wakaitanisha na jina la Yawe. Sasa huyo ndio alikuwa nani? Hiyo ni Isaka. Kwa hivyo jina la Yawe inatumika hivi, shauri ya masaa. Lakini mahali nitasimamia sana ni sehemu moja. Jina la Yawe yani you are supposed to call upon the name of Yahweh. Maandiko ni mengi, haiwezi tosha nafasi. Utaandika tu kitabu cha Sefania 3:9 to 10, hatutasoma, andika. You are supposed to call upon the name of Yahweh. Hiyo ni moja. Mbili, you are supposed to exalt his name. His name should be exalted. Utasoma Isaiah 12 verse 4. You are supposed to sing upon his name. Lazima uimbe ukitumia jina lake, sio jina lingine. You are supposed to use only his name, Yahweh. Utasoma hapo, mimi nataka isomwe kitabu cha First Corinthians 16 verse 10. Tutasoma hapo. Nimesema you are supposed to call upon his name, exalt his name, sing unto his name. Sasa tutasoma sing unto his name, tutasoma First Corinthians 16 verse 10. Soma.
Lakini leo angalieni akae kwenu.
Eh, yani nimesema Corinthians, Chronicles. Hata juzi tena sijui what's wrong with your mind, my mind. I confused the other time once again there. First Chronicles 16 verse 10. Ama sikuandika vizuri labda ama macho imeenda kombo. Soma First Chronicles 16 verse 10. Situharakishe bwana. Wakati bado unasoma uandike hii tena. You are supposed to praise his name. Praise his name. Mwingine afungue kitabu cha Psalms 22 verse 22. Hiyo ni to praise his name. Lakini to sing unto his name 16 verse 10. First Chronicles. Soma.
Nisifuni kwa jina lake takatifu, furahi moyo wao zao Yawe.
Eh, eh. Tumeelezwa hapo mpaka unasifu jina la Muumba wetu Yahweh. His holy name. Hakuna jina lingine tumepewa tusifu naye. Hata ukishifu ukitumia jina lingine si, hakuna mahali tumeelezwa tuimbe tukitumia jina lingine, hakuna. Na hakuna jina lingine. We have got only one name. Praise his name. Psalms 22 verse 22. Alafu bless his name. Sasa bless his name, utasoma Psalms 96 verse 2 mwingine. Tuharakishe shauri ya saa.
Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, kati ya kusanyiko nitakusifu.
Ehe. Eh. Katikati ya kusanyiko nitakumsifu kwa jina la Yahweh, sio kwa jina lingine. Bless his name 96 verse 2. Kwanza kabla hatujafika hapo, mtu anisomea hapa Hebraic root page 910. 910 Hebraic root. Footnote number 1.
Hebrew, yeah. Abrahamic Root page 1 910 footnote number 1 hapo chini. Soma.
Only Yahweh alone is to be praised.
Hapo tosha. Imesema nini? Alone is to be praised. Therefore hakuna jina lingine. Sita. Never destroy this name. Hiyo Abrahamic Root tena page 613. Soma footnote 3, footnote 2, footnote 2.
Is rebuking those pagans who have influenced Judah, names of pagan deities instead of the name Yahweh.
Kama umetumia deities instead of the name Yahweh, you will be rebuked. Kwa hivyo ndio usifanyie hivyo, usitumie hizo any deity ukiimba ukiimbia Muumba wetu Yahweh. Page 540 hapo usome footnote 3, 2 and 3, alafu tunaendelea. Tutaenda mahali inaitwa never destroy this name. Umepata? Page 540 footnote number 2 and 3.
Nasema, in the millennium kingdom, all people will honor the worship name of the Creator.
Sasa even in the coming kingdom, people will honor the name of our Father Yahweh. Three.
It is commanded in scripture
It is commanded in scripture
to exalt the name of Yahweh, to sing his name, praise his name, glorify his name.
to exalt the name of Yahweh, to sing his name, to praise his name, To glorify his name. Kwa hivyo hakuna jina lingine. Shalom. Hata ukiimba kusema Elohim hapo, sijui kama atasikia. Shalom. Sijui. Kwa sababu sio mimi nilikuwa nasema, maandiko imesema ni lazima wakati unaimba ufanye nini? Kwa sababu ukisema Elohim hujajua, sitaingilia sana. Elohim, Musa aliitwa Elohim. Shalom. Hata churches wanaitwa Elohim. Si ndivyo? Ile kitu mbaya zaidi, hata shetani anaitwa Elohim. Shalom. Kitabu cha First Samuel hapa 13 verses 18 na usome footnote. Soma kwanza First Samuel 13 verses 28 verse 13, 28 verse 13. First Samuel usome hapo na uangalie footnote maana yake nini hapo. 28 verse 13, 28 verse 13, 28 verse 13 First Samuel. Pole, 28 verse 13 First Samuel soma.
Inasema, and the king said to her,
What have you seen?
Pray,
What have you seen?
What have you seen?
I'm seeing.
And the woman said to Saul, I have seen an Elohim
Ukisoma hiyo zingine anakuambia I'm seeing a God coming out of the earth. Footnote hapo chini inasema nini?
Which apparently had seen Who was portraying himself
A demon. Tunaona si hapo juu ameandika Elohim na hapo chini amesema a demon. Shalom. Sasa wakati unasema Elohim unaimbia nani? Ni nani unatamka? Ni nani? Shalom. Okay, hapo tunasonga hapo. Nitaruka hapa kitabu cha tutaenda, we are supposed to sacrifice only to Yahweh. Only to Yahweh. Na kitabu cha Exodus 24 verse 20. Alafu First Samuel 7 verse 4. Utasoma tena footnote ya First Samuel 7 verse 4. Soma 24 verse 20 Exodus. Exodus 22 verse 20. Mwingine aende First Samuel 7 4 na asome hii ya Hebraic root na angalie footnote. Soma.
2 verse 20. Sema, one sacrificing to God
One sacrificing to any deity or any mighty
shall be destroyed unless it is only
that shall be destroyed to Yahweh. If you sacrifice
sacrifice to any other deity,
if you sacrifice to any other deity but Yahweh, So unasikia?
but Yahweh is an Nation. Most Christians will pray deity called God. It is the personal name of the deity.
So unasikia? Therefore ndio usiangamizwe, to be destroyed. Tumia jina la Yahweh. Umesoma Samuel? Kwa Samuel. Footnote yake. Kwa hivyo tumepata kujua ya kwamba wakati unapeana dhabihu, upeana dhabihu ukitumia jina la Yahweh. Kitabu cha Numbers hapo mwingine 15 verse 3, 7, uruke 7 uende 14. Tumeelezwa usipeane dhabihu ukitumia jina lolote ila ni la Yahweh. Sasa wakati unaimba kwa kusanyiko, si unapeana dhabihu kutumia Yahweh. Wakati unaomba tumia jina la Yahweh. Soma The Numbers 15:3 kama umepata First Samuel kwa Hebrew, kwa hiyo Hebraic group tusome. Mwingine afungue kitabu cha Numbers 15 verse 3 aruke 7 na aruke 14. So unaona, mimi naona saa inaelekea kuisha.
Then you shall prepare fire offering to Yahweh, a burnt offering.
Tosha hapo. You have to prepare burnt offering to Yahweh. Hiyo na sacrifice to Yahweh. Hakuna mtu atakuja kuamuka kukuambia upeane dhabihu ukitumia any deity. Itakuwa amekumaliza. Na mtu akikuambia usitumie jina la Yahweh, iko mahali nimesema usome. 7 mstari wa 4 na uende footnote. Harakisha, mimi naona sasa timekeeper amefika hapa. Umebaki eh? Bado? Oh, sawa sawa sawa. Eh? Mpaka 9:50. No. Eh? Mpaka 9:50. Eh? 9:50. Ama Shalom. Dakika 20. Eh. Ah, soma. 7 verse 4.
Kwa Numbers ama?
Samuel, First Samuel. Okay. Hata nimejaribu tu kuharakisha. Eh?
Watumikie Yahweh peke yake.
Umesikia hapo? Waisraeli walielezwa watoe wale wanaabudu Baal na nini na Ashera. Wakaabudu nani? Yahweh only. Hakuna kuongeza ngine. Isipokuwa tu mashindano na mtu hawezi amuka afundishe. Unajua shetani kama anataka kupoteza atakwambia hata hii ingine sio mbaya sana. Hata hii tumia si mbaya. Lakini Muumba wetu Yahweh hakuna sasa kupembelezana kwa hii maandiko. Maandiko inasema jina ya Yahweh itumike. And that's all, and that's final. Unajua saa zingine ndio ujue ya kwamba sisi saa zingine sisi wadanganyifu. Tunajaribu kutanganya maandiko ambayo Muumba wetu aliandika. Wakati tunaimba soma Zaburi, hata kwa gari tunasema osoma Zaburi 101. Kokikur kaineng'ung, tumeita jina lako, uliita hapo na umesema Elohim kokikur kaineng'ung, umeita jina, si hapo unadanganyana hapo. Sema kama kukur kainet ama kuita jina la Yahweh ni kusema Yahweh, sio kusema Elohim kokikur kaineng'ung. Ah, hapo kweli umeita jina la Yahweh ama umeita nani? Yahweh anaweza kuwa Elohim. Hata yani Elohim ni jina. Alafu tena Yahweh inakuwa title hapo, inaweza kuwa title mara mbili. Tulikuwa nimeeleza.
Inaweza kuwa title ya Moshe, imekuwa title tena ya Shetani mahali fulani hapa. Ama mumeonaje hapa? Okay, mwingine asome hapa. Hii ni encyclopedia, hii ni inaitwa the International Standard Bible Encyclopedia. Hii ni ya miaka 1933. Ulikuwa umezaliwa? Yeah? Copyright sio 1933, copyright 1939. Mimi hata mtu anisomee hapa. Masaa hawezi tosha. Mimi hata mtu asome hapa, akimaliza hapa aruke hapa. Ndio lazima nimalizie. Aruke hapa. Soma hapa kwanza. Weka kalamu hapa hivi, ndio usome hapa. Soma. Hawarakishe.
One of the oldest and most widely distributed terms for deity known to the human race is El, with its derivations Elim, Elohim, and Eloah.
Wale wasome. One of the earliest deity known to man. Weka Kiswahili. Amesema one of the earliest deity known to man is Elohim. Eleza mimi kwa Kiswahili, unajua mimi sijajua Kiswahili sana. What is a deity? Deity ni nini? Si mimi nyinyi ni wasomi. Deity ni nini? Yeah? Ehe. Waweza. Endelea.
Like Theos, Deus and God.
Unasikia ya deity tena ni like Deus, like God.
It is a generic term including every member of the class deity. It may even denote a position of honor and authority among men.
Tunaona hiyo tena inaweza kuwa among men. Ruka mahali nimekuonyesha hapo. What is Elohim ni nini?
It occurs in many of the more ancient names, and like Elohim, it is used of pagan gods.
Imesema atosha. It is use of sasa kama Elohim tena inaweza fanywa pagan god. Si hapa imethibitisha, si imethibitisha hii ya kwamba inaweza kuwa shetani. Si hata hii imethibitisha. Mwingine akuja kuthibitisha na yake. Kusema hii inatumika ni ya baba yetu, hiyo ya shetani. Shalom. Okay, kwa sababu ya masaa. Mtu akikuja kukueleza usitumie jina la Yahweh. Kitabu cha Yeremia 10 verse 25. Mimi kuna kitabu kingine labda wengine hawajawahi kuona hapa. This is the book of Enoch. This is the book of Enoch. Mtu asome hapa 46 verse 6. Soma. Kwanza soma Yeremia 10 verse 25. Mtu akikwambia usitamke jina la Yahweh, ni nini amekuletea? Eh?
Wamwagie mataifa wasiokujua.
Ati?
Hasira yako uwamwagie mataifa
Amesema hasira yako umwagie mataifa wasiokujua.
wasiokujua, Na jamaa zao wasikutajie jina lako.
Na wale majamaa ambayo wanakataa kutaja jina la Yahweh. Sasa hasira ya Yahweh itakukujia ama utamwagiwa hasira ya Yahweh. Kwa hivyo ndio usimwagiwe hasira ya Yahweh, ufanye nini? Utamke jina la nani? Sasa mtu akikwambia usitamke, si tayari anataka kumwagia hasira ya Yahweh. Kitabu cha Psalms 76 verse, soma hiyo ya Enoch hiyo 46 verse 6.
And he shall put down the pride of the strong, and shall fill them with shame, and darkness shall be their dwelling, and worms shall be their bed, and they shall have no hope of rising from their beds.
Hata ukienda kulala siku ya kupigwa turumbeta, hutaamka. Huwezi amka shauri ulielezwa usitamke jina la Yahweh. Endelea.
Because they do not exalt the name of Yahweh of hosts.
Si unaona? Hata ukikufa huwezi amushwa kwa sababu ulikataa jina la nani? La Yahweh. Kwa hivyo ndio siku ya hukumu uamushwe, siku ya mwisho mpaka utamke jina la Yahweh wakati huu, sio kungojea. Na soma mahali nimesema 79 verse 6 kitabu cha Psalms. Nitamalizia hapo. Kama iko swali niulizwe. Shauri ya iko mambo nyingi nimeruka.
Ukali wako uwamwagie mataifa wasiokujua, na wafalme za hao wasiolitajia jina lako.
Kwa hivyo footnote 2 kwa Yeremia 10 verse 25 the brand new. Nitamalizia hapo. Nani ako na swali? Na ujue shauri ya saa hapa ni vitu nyingi tungeongea, lakini siku nyingine tutakuja ongea. Nitakomea hapo. Soma mahali, uliza swali. Soma mahali nimesema Yeremia 10 verse 25, uangalie footnote 2 hapo chini. Uliza swali. Sio jina. Sio jina. Eh. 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 Eh? Who? No, I'm telling you who are saying that one? Ongea. Eh. Eh. Oh, okay. Kwa hivyo Shalom. Kwanza tuondoa hiyo kitu kusema jina hilo. Hiyo sio jina. Si ni kweli? Hata afadhali kusema title, lakini hiyo sio jina. Kwa nini makusanyiko zingine ama kanisa zingine hawatamki jina yao? Sasa wakitamka hiyo title Elohim, baba yetu anasikia. Akiimbia hiyo Elohim, si tumeelezwa hapa, you are supposed only to give sacrifice only to Yahweh. Sasa unafikia sasa Muumba wetu Yahweh atapokea hizo sifa ukitumia hiyo majina zingine? That's a question we are asking ourselves. Atasikia? Unajua mahali yani Muumba wetu mahali tulitokea. Unajua kama mafundisho inaendelea kuwa baba wetu anaendelea kututakasa tutoe majina ya Baal kwa vinywa zetu. Hosea 2 verse 16. Sasa unajua saa hii kusanyiko inaitwa Assemblies of Yahweh. Hapo awali mahali tulitokea, hata wakati tulikutana wazee wa kwanza wakina Edwin Macharia, wazee wengine walikuwa wanaita hii kusanyiko kanisa ya Mungu. Hata wazee walikuwa wanaimba Mungu. Hata mimi nikisikia kwa komba kile ile ilikuwa nazunguka namna hii kule kwa Macharia. Lakini hao wazee tulikuwa hata na hao tukiendelea kufundishana. Kwanza tukakuja kuitanisha hili jina hii kusanyiko, kwanza tulikuwa tumeandika Jerusalem Church of God Assembly. Kwanza huko mbele ilikuwa inaitwa Jerusalem Church of God, kwa sababu tumeelezwa kwamba maarifa inaongezeka. You think God ni jina ya Mungu wetu yao? Do you think ukitamka ile God ya capital letter na God ya small letter ni sawa? Hata nisema saa hii God, unajua nimesema God gani? Yeah? Haya, kusema church, tafuta jina church from Old Testament kuanzia Genesis To Malachi, you'll never get the word church. Ukisoma kitabu cha Romans 15 verse 4 inasema ile vitu vyote ambavyo iliandikwa hapo awali lazima ionekane tena katika New Testament. If the word church ilikuwa imetumika, saa zingine watu wa Church of God vile imesema, anaimba anasema kanisa anakuimia ng'atete mbesha ya Musa. So wanasema hivyo. Ati kanisa ilikuwa kule jangwani wakati ya Moshe. Tafuta basi hiyo jina kanisa kama unatumia Kiswahili Old Testament, tafuta mahali imeandikwa kanisa, useme ilikuwa jangwani na haijaandikwa kanisa jangwani. Shalom. Ile kitu imeandikwa kule jangwani is assembly, is a congregation and the whole and the community. Hakuna mambo ya church Old Testament. Kitabu cha Leviticus 8 verse 4. Iko mahali nimesema isome. Sasa wakati tulijifunzia kabisa bado tukaona hakuna mambo ya church, tukatoa tukaweka assembly ambaye hata mafundisho nyingi iko ya kuonyesha ilikuwa inaitwa assembly. Soma.
Na siku hiyo itakuwa, asema Yahwe, niita ishi, wala hutaniita tena Baali.
Kwa sababu 10 saa 7.
Maana nitaondoa majina ya Mabaali.
Si mnasikia inaondolewa majina ya Mabaal. Sasa siku ile tulikuwa tunaongea mambo ya Baal kule, kusema God baba wetu bado anaendelea kutoa majina ya Baal.
Wala tena kwa majina ya
Sana hawatatajwa tena. Kwa hivyo kama tumejua tusitaje tena kwa majina haya. Kitabu cha Leviticus 8 verse 4. Kama uko na King James Version soma Kimombo usikie sasa hiyo assembly imekujaje. Na tunajua kwamba jina lao iko hapo. Sasa wakati tulipojifunza mpaka tukajua, uende mwingine aende kitabu cha James 2 verses 2. 8 verse 4.
Musa akafanya kama alivyoambiwa na Yahwe.
Kama uko na Kiingereza Good News soma, kwa sababu Kiswahili hawezi itasema kusanyiko. Endelea.
Basi Musa akafanya kama alivyoambiwa na Yahwe. Mkutano ulikutanishwa mlangoni pa hema ya kukutania.
Si unasikia? Soma nani yako na Good News. King James Version. Soma. Alafu sasa swali tena iendelee. Daktari uko na jambo? Daktari, unaweza kuwa na jambo lolote? Haya. Soma, harakisha.
Moses did as Yahweh commanded him. The assembly was gathered together unto the door of the tabernacle of the congregation.
So umesikia? The assembly. Sasa utapata the church, you will never get it in the Old Testament. James verse 2. Lakini assembly tena utapata katika New Testament James 2 verse 2.
Kama akiingia katika sinagogi lenu,
Soma ile Good News.
Or if there come unto your assembly
If they come unto your assembly.
one with a gold or Sabbath, come in also a poor man.
Tosha. Si hakuna church hapo tena. Hata kama ni new. Si ameleta ile assembly huko, ameleta hapa. Hebrews 12 verse 22 and 23. Ile imeandikwa kule juu. Ile kusanyiko la kwanza ambayo limeandika jina lake kule juu, sio Church of God. Na siku ile Mungu atakapokuja kurejea hapa dunia, Hebrew language will be spoken. Soma 12 verse 23 Hebrew.
General Assembly
Endelea.
of the firstborn,
To the General Assembly and the assembly of the firstborn, which are written in heaven.
they are written in heaven. Yahweh the Church of God, The spirit of just men made perfect.
That's all. So umesikia? Sasa hii mambo ya kusema hapa chini ya tekor vile huyo ndugu amesema. Unajua wale wa ndugu walikataa jina la Yahwe na vile vile wengine wanatafuta vyeo. Unajua wengine wanafikia sasa ati kusanyiko ikiwa moja ati vyeo, na hapa hakuna vyeo, hakuna kukula mshahara. Tunakulanga mshahara. Unaona wengine sasa anataka kujitenga ndio aseme mimi ni overseer. Sasa overseer ni kila mtu, hata ukifuatilia kwa maandiko, hata ukisoma Acts 20 verse 28 sinasema to make you all to be the overseers to feast the assembly of Yahweh. Shalom. Sasa mwingine anasema kwa vile imesema overseer anataka kusema mimi ni general overseer. Shalom. Sio sasa ni vyeo.
Ya dunia. Kwa hivyo nani hapo na swali lingine? Hata la tatu. Sema. Au mwingine amesema Yahshua cried out with a loud voice. Eh? Hapa amesema Eloi Eloi lama sabakthani. Si ni hivyo? Tuulize maswali. Kitabu cha Mathayo hapo uruke 27 verse 63. Somi. Sisi ni wasomi hata kabla hatujasoma. Si mahali pengine anasema Eli Eli lama sabakthani. Si nasema Eli Eli. Alafu mahali pengine anasema Eloi Eloi. Hapo ni moja. Shalom. Hapo ni moja. Kama jina la Muumba wetu ilikuwa inaitwa Eloi, watu angesema ati amesema mnafikia yeye ni nani? Amesema labda ni moja ya wale wanabii. Ati anaita Yeremia, ati na Elijah, anaita Elijah. Si angejua tu anaita Eloi. Wangeulizana kwa tena kusema ni kama anaita Elijah. Wale Wayahudi walikuwa wamesikia. Hebu soma mahali nimesema 26 verse 63 ama 27:63. Soma Mathayo. Sasa wakati alisema Eloi Eloi, unataka kusema alikuwa anamaanisha nini? Yep. Shalom. 22 verse 1 Psalms. Mwingine. 22 verse 1 Psalms mwingine. 22 verse 1. Harakisha. Saa imeenda. Eh?
Inasema, Eloi wangu, Eloi wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu? Mbona ya kuokoa kwangu?
Alisema hivyo. Luka 19.
19. Nawe Yahwe, ukiwa mbali, ee nguvu zangu, fanya haraka kunisaidia.
Sasa kusema Elohim vile watu wanasema Elohim, hiyo ni strength. Sasa hapo mwanzo angesema strength, my strength, my strength. Yaani uwezo wangu, uwezo wangu. Kama jina Elohim tena vile watu wanasema. We know the name cannot be translated, isn't it? But if Elohim is a title, it should be translated, isn't it? Si ni hivyo? Ile kitu inafanyiwa translation ni hizo vitu zingine isipokuwa jina. Si ni hivyo? Wakati tulikuwa mbele ya wazee, tumeangalia hii maneno sio hapa, sio juzi. Tumepitia ile inaitwa First Council, 12 Council of Elders ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tulikuwa juzi ya nne. Tukaonelea kama hii kitu inakusumbua kusema Elohim, na unajua it can be translated. Tumia ile unajua, kwa sababu hujaelewa hii Elohim kwa Kiebrania hasa asili inamaanisha nini. Kama unajua Elohim ni mweza, si useme mweza ukiongea Kiswahili. Usitamke jina ambayo hujui, si ni hivyo? Tumeongea mbele ya wazee mara nyingi, sio juzi. Kwa hivyo hii neno kama inakutatisha and it can be translated. Kama ulikuwa unaongea hapa Kiswahili, sema mweza wetu. Kama ulikuwa unaongea Kiingereza hapa, usema Almighty. Kama ulikuwa unaongea Kikale hapa, sema Kamuktaindet. Kama ulikuwa unaongea Kikuyu hapa, usema nini? Mwene Hinja. Sasa unatamka kitu ambayo iko na tashwishi ambayo hujajua. Kwanza yule mtu ambaye alisoma shule iko utafute saa hii kwa hiyo simu yako. Simu kwa unaweza kuwa na saa zingine tafuta Canaanite religion kwa hizi masimu ya wakati huu, weka internet, tafuta Canaanite religion, tafuta Egyptian religion uone kitabu cha Leviticus ya mwisho 18 verse 3. Ukikutwa na sanamu ya Kanaan, ukutwe na sanamu ya Misri, utaingia kwa ile ufalme. Kwa hivyo ndio ujue ama cause ya Kanaan, tafuta Canaan religion, ujue Canaan wale kabla walikuwa na watu saba, seven tribes ambao walikuwa wanaabudu pale, walisoma hapo 18 verse 3.
Nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliyokaa, na msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msienende katika amri za hao.
So,
Msifanye
tosha, usiende ufanye amri ama ufuate amri za Kanaan na zile vitu walikuwa wanaabudu. Mahali walitoka kule Misri, wasilete zile masanamu walikuwa pale wapi? Misri. Sasa kule Misri ukitafuta ukisoma sasa Egyptian religion utapata vitu nyingine nyingi ziko pale. Namalizia hapo. Tena wacha nikuje sehemu moja tu, just a minute. Kwa nini jina la muumba wetu ama Mwokozi Yahshua Mesia anapewa cheo kidogo? Kwa nini anapewa cheo kidogo? Kikale wanaita Yahshua, wanasema Kiptayat. Wakizungu wanasema Lord. Sijui Wakikuyu wanasema nini. Ni leta. Sasa ukisema Kiptayat, Kiptayat kwa sisi kabisa tukiongea kilugha ya Kikalenjin, si mzee wa kijiji, si ni kweli? The truth should be said, isn't it? Sasa unapea yani Mwokozi yani utukufu ile ya mzee wa mtaa, yeah? Yeah? Kwa sababu hata rais sasa Ruto huwezi ita Kiptayat, huwezi ita, unasema Laitoriat kwa Kikale, si mnasema hivyo? Sasa yule Mwokozi unapea Kiptayat na hutaki kupea Ruto Kiptayat kwa nini? Yeah? Sio sasa ni kama kutunisha kabisa jina la Mwokozi. Kwa hivyo kusema Kiptayat kusema Lord sio hivyo. Hata ukisoma hapo nyuma kwa Kikale hapo mahali imeandikwa Baal, inasema Baal ni Kiptayat. Ukifuatilia hiyo Kiptayat mahali toka na sisi Wakale tulitoka Misri. Sasa moja ya ile sanamu ambayo iko kwa Misri ndani inaitwa Ptah. Sasa Ptah ni ile Kiptayat tunaongea hapa, na ni moja ya sanamu nane ambayo kule iko kule Misri. Ukisoma Egyptian religion, Shalom, vitu mingi iko huko. Hata ukisoma tena kutafuta utapata kingine inaitwa Amen Ra iko pale. Umesikia Amen Ra? Ni kama iko tena kitu hapo inaitwa Amen. Tulifundishana huko nyuma tena mpaka tukaona ilikuwa imeandikwa Ameil, Ameil sio Amen. Ilikuwa inaitwa nini? Ameil. Watu wanakuja kutoa, shetani inatoa Ameil, anatoa I, inabaki Amen. Shalom. Ndio sasa utamke sasa ile sanamu ya Misri, Amen Ra. Shalom. Kwa hivyo hata kabla sijaenda mbali, Elohim, Eloi, Eloi si jina, ni jina. Kwa nini basi unasema Elohim? Usiseme Eloi Eloi wakati unaongea. Wakati unaongea unasema Eloi Eloi. Wakati unasema Eloi Eloi baba wetu. Si unasema Eloi. Sasa hiyo unataka kwa wakati alitamka Eloi Eloi alikuwa ametamka Eloi. Ulisikia amesema Eloi? Kwa nini unataka kubadilisha kusema Eloi Eloi hapa ni Eloi? Shalom. Nimewaeleza iko mambo mengi juu ya jina, haiwezi tosha. Hii tulifundishana tukiwa kule Leldet, sikukuu ya vibanda. Ilikuwa dakika ngapi tu? Tulitumia 2.5 hours. Hata kuisha. Sasa hata nikikaa hapa nitakaa mpaka kesho. Shalom. Kwa sababu kila kitu nimefanya ufafanuzi. Hata mimi niko na hapa. Ndio hii. Eh? Hawezi tosha. Hii kitabu changu si unaona imezeeka ni ya wazee. Iko vitu mingi iko hapa. Hapo nitamalizia. Asanteni sana. Baba wetu awabariki. Eh?
Tumefundishwa hapa wakati tunaendelea kwa hiyo ndani ya kwamba kuna jina la heshima ambalo tunastahili kutumia kwa Torati na ile majina mengine. Na ikafikia mahali tulipokuwa tukijifunza, mtu mmoja akauliza, ni nani anastahili kuheshimiwa sana kama yaani kwa Biblia kama baba wa imani? Ni nani baba wa imani?
Ibrahimu.
Ni Ibrahimu. Na mbona hatumhitaji baba wa Isaka? Tunaendelea kutumia Abrahamu. Ilikuwa swali langu.
Sawa sawa. Aha.
Katika verse 24 verse
Soma.
Nyingine.
24 16 Leviticus, eh? Soma.
Do not blaspheme the name of Yahweh. You shall surely be put to death. All the congregation shall hearken this voice. Come the stranger, be very small, whoever blasphemeth the name of Yahweh shall be put to death.
Hapo umenisaidia hapo. Anybody who is going to blaspheme the name of Yahweh should be put to death. How are you going to blaspheme the name of Yahweh? For your work or you are doing, isn't it? Therefore, the name of Yahweh should be pronounced to the assembly everywhere. Anywhere you have given chance. Ukisoma kitabu, najua masaa hatunuruhusu. Footnote Hebrew, Hebraic 1:4. Unajua hata ukisoma kitabu cha Danieli 9, utaenda kujisomea 9:19. Inasema my people shall be called according to my name. Ndio unasikianga kule Israel hata Yohana hakuwa anaitwa Yohana, alikuwa anaitwa Yakana kwa sababu jina ya iko hapo. Soma footnote Hebrew 1:4 chini. Iko generic. Iko kitu ya generic inatoka general ya, lakini Muumba wetu hakuitwa na jina ya generic, Mwokozi Yashua. Soma footnote peke yake 1:4 hapo footnote ya hapo chini inasema nini?
But is Yahweh the Son?
Inasema the family name, I think it is. Hebu angalia hapo. Hii footnote 2. Soma.
The cherub such as
All the cherubs such as Gabriel, Michael, Raphael
are named after the
are names after the generic title. Hebu sikia, rudia.
All the cherubs, Gabriel,
All the cherubs, Gabriel,
Michael, Raphael, named titles,
Michael, Raphael, after the generic title of El.
But here
But yeah, Yashua.
is named the name of Yahweh.
So unasikia Yashua is named up to the family name of who? Are you among the family name of Yahweh? Are you among the family name of Yahweh? If Yahshua was named into the family of Yahweh, kama out of the generic title. Ama imesemaje hapo? Unajua Mikael hakuwa anaitwa Mikael. Hakuwa anaitwa hivyo. Rafael, hata watu wa Jumapili wanasema Rafa, Rafa. Wanasema hivyo. Yahweh Rafa. So wanasemanga hivyo. Sasa Rafael ingeitwa Rafaya. Meaning Yahweh Rafa. Si nimemaliza?
Shalom. Leo programu yetu itakuwa tight na kwa sababu vile tumechelewa tutakuwa na break.
Lakini tunaweza pata wimbo moja, ndugu Nikaya akija kujitayarisha ili aweze kupata moja kulingana na hiyo somo kuhusiana na blaspheming against Yahweh. Yahweh. Na hulka ama tabia yako si nzuri, basi wewe ndio unatukanisha jina la Yahweh. Hivyo ndio unatukana jina la Yahweh, blaspheming the name of Yahweh. Isaya 12 aya 4 inasema na tulitaje jina la Yahweh. Kwa hivyo unapolitaja hiyo si kutukana jina la Yahweh. We blaspheme the name of Yahweh by demonstrating bad behavior huko nje, na sisi tumeitanishwa na hili jina, si ndio? Tumeitanishwa na hili jina. Na ukisoma kama sisi tumefanyika kuwa wana wa Yahweh, je, hata mtoto akiwa na tabia mbaya si anamwaibisha mzazi wake? Sasa inakuwa ni hivyo, na natarajia ndugu Nikaya ameweza kufika. Sasa sijui tuamke tu stretch kidogo, alafu tuendelee, tutapata break hiyo. Sawa. Kidogo. Tungekuwa na space tungefanya challenge moja, lakini ya tumefanya hivyo. Haya, tuketi, tuketi.
Pale nyumbani na hizi shule mahali.